A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmadullah subhanahu wa ta'ala wa nusalli ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, rahma na amani zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahali na sahaba zake na washiriki wote katika kufanya Uislamu uiangazie maisha ya jamii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale watakaodumu katika kuutekeleza na kuutumikia Uislamu mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allahumma amin. Aya ambayo tunakusudia kwenda nayo ni aya ya 5 ya Suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu tunayekuabudu na ni wewe tu tunayekuomba msaada. Lakini kabla hatujaendelea na aya hii, kuna swali niliulizwa baada ya kutoka darasani katika mazingira ya nje, ambayo linasibiana na suala la mafunzo yaliyokuwa yanatokana na aya ya 3 na ya 4. Asema kwenye maisha suala la kukoseana ni kitu ambacho hakiepukiki, yani mnapokuwa mnaamiliana, yani kwa namna moja au nyingine ukamkera mwenzako, lakini yeye akaweka. Baadaye sasa unapata fursa ya kukumbushwa, kama hivi tumetoka kwenye darasa, mtu anakumbuka sasa kuna moja, mbili, tatu, watu watatu hawa nahisi muamala wetu haukuwa mzuri, lakini wakati huo tushapoteana. Na wengine inawezekana kabisa kwamba washatangulia mbele ya haki. Sasa swali likaja hapa hapa, nafanyaje? Yaani hiyo ndio itakuwa imetoka, yani sina namna, lazima nisubiri hatia, au na namna ninayoweza kufanya na ikanipa salama. Qur'ani kama ilivyotufahamisha toka tunasoma katika aya ya 3, tuliona Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango ya kuwaruhusu watu kufanya toba na kutojikatia tamaa kwa yale ambayo yamefanyika, aliposema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim, enyi waja wangu mliofanya fujo katika madhambi, msikate tamaa na rehma ya Allah, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu, mwingi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mazingira vya kutosha kabisa. Sehemu ya kwanza ambayo tunaweza kuitazama ni pale ambapo masahaba waliteremshiwa aya zinazohusu riba na ikaonyeshwa uhatari wa kula riba katika maisha. Masahaba wakawa katika wakati mgumu, wasijue la kufanya, mali zao zimekwisha changanyika na mali za riba. Qur'ani ndio ikashuka ikaambia, faman jaahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf, wale ambao watapata nasaha za Mwenyezi Mungu juu ya uharamu wa kula riba wakatia nia ya kuacha kuanzia hapo, basi yale yaliyotangulia ni ya kwao, yamekubalika, waendelee nayo. Wa amruhu ila Allah, kisha jambo hilo litabakia kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana Mwenyezi Mungu amebeba dhamana yao. Wale ambao mali zao zimeliwa kupitia katika mali hizo za riba kabla ya aya hizi kuteremka na baada ya kuteremka, Allah akawaambia yale yaliyopita Wanaweza kuendelea kuwa nayo, hakuna tatizo. Haina maana wale waliokuwa wamedhulumiwa katika zile mali basi kudhulumiwa huko ndo basi hawatalipwa. Mwenyezi Mungu anachofanya ni kwamba anachukua ile dhamana kwamba hawa watu wameacha, hawatarudia tena, hizi mali ambazo waishachukua na waishamiliki ni za kwao, nimewapa. Lakini waliodhulumiwa katika mali hizi nitawakompensate kwa mahitaji yote ya msingi, kwa haki zao zote za msingi watapata, na hawa pia watakuwa pia wamesalimika. Waman ada, atakayerudia baada ya kuwa na saa hizi zimemfika na amepewa hiyo ofa, alafu akafanya kurudia, faulaika ashabu nari hum fiha khalidun, basi hao watakuwa motoni na watadumu humo daima. Kwa hiyo katika upande mmoja Mwenyezi Mungu anatoa nafasi ya mtu kutubia katika mazingira ambayo hauna namna ya kukidhi ile shuruti, ukajikurubisha zaidi kwa Allah, kisha Mwenyezi Mungu akiridhika na tauba yako, anayo nafasi ya kumkompasitia yule mwingine, akamfidia, ya kumfidia yule na haki yake bila kumdhulumu kwa hali yoyote. Wakati huo huo na wewe usiathirike. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukirejea katika Riyadhus Salihin, hadithi mashuhuri sana ya mtu aliyeua watu 100. Ameua watu 100, ameua watu 99. Halafu akatanaba baadaye anataka kuleta toba. Akaenda kwa mtu ambaye anahisi huyu ni msomi anaweza kunisaidia. Akaambia, bana, nimeua watu 99 na mimi ninatafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu. Hivi Mwenyezi Mungu hawezi kunisamehe? Nishawaua na sina namna. Hapa ndipo nahisi kama nimefanya kosa kubwa, nahitaji kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Ule msomi akaambia 99, wewe basi tena, wewe Mungu hawezi kukusamehe. Yule bana akasema basi wacha nikumalizie, yaani kama 99 pia Mungu anisamehe, wacha nikuue na wewe wa 100. Akamuua, wakafika 100. Kisha baadaye akabaki anajuta, anasema hivi kweli Mwenyezi Mungu hawezi kunisamehe kweli? Kamtafuta mtu mwingine. Bana, hapa ndipo nimeua 99 lakini kakutana na wa 100 naye nimemmalizia. Nauliza, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hawezi kunisamehe? Yule bana akacheza na saikolojia kwamba huyu mtu kufanya haya maafa huenda na jamii anayokaa ni jamii ya kikatili fulani. Kwa hiyo akisubiana na watu ambao ni wazuri, ni wema, hii tabia inaweza kufa. Akamwambia Allah anaweza kukusamehe, lakini bana nakushauri uhame mji, uende katika mji mwingine. Akamtajia mji ambao unaweza kuwa na watu wema. Kisha akaenda. Kufika njiani, umauti umemkuta. Huyu mtu hajapata nafasi ya kuomba samahani kwa warithi wa wale wala kuwaomba samahani ya watu ambao amefanya nini? Amewaua, lakini ana nia ya dhati. Kwa hiyo kabla hajafika kule umauti umemkuta. Kilitokea nini? Malaika wa peponi wanasema huyu ni mtu wa peponi, na wa motoni wanasema huyu ni wa motoni. Akashuka hakimu. Alichofanya anasema tupime distance, tupime masafa ya kule anakotoka na kule anakokwenda. Moja, alikuwa ameshatia nia na dhamira ya dhati kwamba anaenda kuleta toba. Lakini mbili, tuangalie masafa. Kama ni mtu wa peponi, manake huko alikokuwa anakwenda ni watu wema. Kama masafa ni mafupi, huyo atakuwa ni mtu wa peponi. Kama alikotoka ambako kuna watu waovu wengi, ndio masafa mafupi, basi huyo atakuwa ni wa huko. Kapimwa pale ikaonekana amekaribia kabisa kuingia kwa watu wema. Kwa hiyo huyu akahukumiwa kuwa ni mtu wa peponi. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuchukua dhamana ya mtu.
Lakini bila kumnyima yule ambaye alikuwa na stahiki yake kamili kulingana na mazingira yanavyojitokeza. Lakini tukasema pia wakati mwingine mtu anaweza kuwepo, lakini unapima maslahi na mafsadi, kwamba kuna mtu nikienda kumwambia moja mbili tatu inaweza kusababisha maafa makubwa kuliko manufaa. Kwa hiyo kila ukipima, naona hata Mwenyezi Mungu hili limenishinda na likabidhi kwako, unajikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, na kwa kuepuka yale maafa ambayo yangeweza kujitokeza. Unaweza kutumia njia za watu wengine. Ukiona kwamba ikijulikana inaweza kusababisha maafa makubwa, basi bora unaweza ukajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe akabeba kama sehemu ya kukudhamini. Lakini jambo lingine, ukirejea katika Quran, Mwenyezi Mungu pia amechukua dhamana ya kuwasamehe watu kwa kuwafutia dhambi, lakini kuna kuwasamehe watu kwa kuyabadili maovu yao kuwa mema. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Kwa hiyo Allah anayo nafasi pia ya kubadili yale maovu, akayabadili tu, akawekea positivity, akaweka positive. Yalikuwa ni maovu negative, kwa hiyo sasa anaweka inakuwa positive, inakuwa ni mema. Pale tu atakapojiridhisha kwamba ile samani yako ilikuwa ni ya kweli. Kwa hiyo mtu asifike pala akasema basi tena mimi siwezi kumpata huyo mtu mwenyewe, basi tutakutana tu bila mzee, tutafanyaje bwana? Kwa hiyo inayotakiwa pale ni kwamba ujikurubishe kwa Allah na uonyeshe mazingira aliyopo ni hayo, na ikibidi unaweza pia katika kujitoa kama sehemu ya utoaji wa sadakati na nini, kama sehemu ya kufidia mazingira ambayo huna namna ya kumpata mtu kwa mazingira yetu ya kawaida ya hapa duniani. Kwa nitaka hilo pia niliweke sawa kabla hatujaenda katika aya inayofuata. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu tunayekuabudu na ni wewe tu tunayekuomba msaada. Muislamu katika aya hii anatoa ahadi za namna mbili mbele ya Mola wake kama zinavyoonekana katika aya. Ni wewe tu tunayekuabudu na ni wewe tu tunayekuomba msaada. Hizi ni ahadi mbili ziko wazi. Ahadi ya kwanza kama inavyojieleza, anaahidi kuwa atamtumikia Allah peke yake bila kumshirikisha na chochote kipindi chote cha uhai wake na kwa saa 24. Ndiyo maana ya hili neno iyyaka na'budu. Ahadi hii inaashiria binadamu kujikataa kwa kutokuwa tayari kuiendekeza nafsi yake kwa kufuata matakwa yake yaliyo nje ya mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwamba nafsi ina mapenzi yake, nafsi ina matashi yake, na kwa sehemu kubwa, inna nafsa la amaratun bisui illa ma rahima rabbi, hakika ya nafsi kawaida yake kwa mara nyingi huiamrisha nafsi kufanya maovu, labda nafsi iliyorehemewa na Allah. Kwa mfano, ukifikiria watu ambao hawaswali, alichoshindwa ni kuvikandamiza nafsi akajikataa. Kuna mtu anaweza akakaa kuangalia mpira, ni mswaliji lakini ni mshabiki mkubwa wa mpira. Muda wa swala umefika, bahati nzuri mswaliji, muda wa swala ukifika, akili inampitia inamwambia ndo muda huu. Sasa hapo ni wewe kujikataa, ukafata ya Mwenyezi Mungu, ukamaliza, ukarudi, ukaendelea, au ukaiendekeza nafsi, la Mungu likakaa pembeni. Wako watu wanaswali, lakini muda wa sala unafika, anauona kabisa kilichomshinda pale ni kukandamiza nafsi. Akitoka pale anaenda kuziunganisha, si ndio? Kwa sababu sio kwamba ni mjinga wa swala. Kwa hiyo ule muda ukifika na anaangalia mpira kwa tabu sana, Kwa sababu kila kae mwambie hujaswali, yaani ile nafsi inaambia hujaswali, anafanya kama kupotezea potezea hivi, anaangalia angalia hivi kama kufutafuta ile ifutike. Ukaa kidogo kaambia hujaswali, nakwambia hujaswali. Sasa utaamua. Ukitaka nafuu ya moyo ni kutoka tu ukaswali. Kwa hiyo mwanadamu anaposema anaahidi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana ataendesha kila kipengele cha maisha yake, yawe ya kwake mwenyewe au ya mjumuiko wa kijamii, kwa mwongozo wa Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani maana yake anasema sitoendesha maisha kwa kufuata hisia zangu au za watu nje ya mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukirejea katika Quran, katika sura ya 5 aya 44, 45 na 47, aya hizi zote zinaonesha asiyehukumu, asiyefanya maamuzi ya kuendesha maisha yake kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio makafiri, hao ndio mafasiki na hao ndio madhalimu. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya kwanza ya kuahidi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha na chochote. Na ahadi ya pili ni kuondokana na utegemezi wa msaada wowote katika maisha ya kila siku kwa asiyekuwa Allah. Wa iyyaka nasta'in, na ni wewe tu tunayekuomba msaada. Kwa lugha nyingine ni kwamba hauna utegemezi wowote ambao unakuwa unautegemea kwa yeyote asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa upande mwingine ni kwamba huna namna ya kumwabudu Allah peke yake kama haujajiwekea dasturi ya kuwa na utegemezi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Watu wengi wanashindwa kutekeleza kipengele cha kumwabudu Allah peke yake kwa sababu ya kuwa na hofu ya riziki. Kwa mfano, ana utegemezi wa riziki yake kuipata kwa kiumbe mwenzie. Hilo peke yake linaweza likamfanya akashindwa kutekeleza ibada zingine kwa namna inavyostahiki. Na ahadi hii inafuatia baada ya mja kutambua kwa kina sifa alizonazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina yake matukufu, kama tulivyoona kuwa Allah ni Rabbul Alamin, Allah ni Ar-Rahman, Allah ni Ar-Rahim, Allah ni Maliki Yaumiddin. Aliyetambua sifa hizi na akayapitia majina 99 ya Allah kwa sifa zake na akayajua kwa undani wake, anajenga imani kwamba huyu pekee ndiye wa kutegemewa, hakuna anayeweza kunidhuru wala kuninufaisha nje ya utashi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha katika hadithi ya Said al-Khudri akieleza Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ibn Abbas anasema kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kipando. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshika begani Ibn Abbas, kisha akamwambia ihfadhillah yahfadhuka, hifadhi amri za Allah siku zote Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhuhu tujahaka, hifadhi amri za Allah siku zote utamkuta yuko mbele yako. Wa idha sa'alta fas'alillah, ukiwa na jambo la kuomba namba moja muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukihitaji msaada wa aina yoyote upeleke kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Wa'lam, na utambue anna al-umma, kwamba lau kama watu ijtamau, wangalijikusanya ala an yanfa'uka bishai'i, juu ya kukunufaisha kwa chochote, lam yanfa'uka illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, Hawangaliweza kukunufaisha kwa chochote, labda itokee Allah alikwisha kuandikia. Sio kwamba wale walipojikusanya ndio umepata, ni kwamba ilishaandikwa. Kwa hiyo wale wametekeleza formality tu, wewe ukapata kinachotakiwa ukanufaika nacho. Wala wijtamau ala ayadhuruka, kinyume chake, hata wangalijikusanya kwa ajili ya kukudhuru, lam yadhuruka, hawangaliweza kukudhuru, illa bishaiin qad katabahu Allahu alaika, labda itokee jambo hilo nalo Mwenyezi Mungu amelipitisha. Rufi'atil aqlam wa juffati suhuf, kalamu zimenyanyuliwa na kurasa zimekauka. Kwa hiyo waalam annama asabaka lam yakun liyakhtaaka wa annama akhtaaka lam yakun liyusibaka, kwamba kile ambacho kimekukuta ilikuwa hauna namna ya kukikosa, na kile ambacho kimekukosa hukuwa na namna ya kutokipata au ya kukipata kwa namna yote ile. Kwa hiyo kila jambo ukaliegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye atakuwa ndiye msimamizi wako. Tukisoma Qur'ani utakuta visa vingi sana, vingi sana vya mazingira ambayo ni magumu, hanasuki mtu ila kwa rehma ya Allah, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ndiye mlinzi na msimamizi. Je, watu wengi tunaotoa ahadi hii huwa tunajua kuwa tunatoa ahadi nzito kiasi gani mbele ya Mola wetu, mbele ya Allah? Lakini je, kama tunajua ni kwa kiasi gani tunajifanyia tathmini juu ya utekelezaji wa ahadi hii tukufu katika kuendesha maisha yetu ya kila siku, tukijua ya kwamba innal ahda kana mas'ula wa kana ala rabbika wa'dan mas'ula, na kwa Mola wako ahadi ni yenye kuulizwa. Na tunamwahidi asubuhi katika rakaa mbili zile, tunakuja tunamwahidi tena katika rakaa nne, hata zile rakaa ambazo ukusoma wewe amesoma imamu ukaitikia amin, maana na mimi nimo katika hiyo ahadi. Yaani hiyo ahadi tumekubaliana sote, imamu na maamuma tuko pamoja, tuulizwe. Je, tunaposoma Suratul Fatiha, na kwa nini Mwenyezi Mungu akaifanya kuwa ndio, yani ndio nguzo kuu, lazima isome katika kila rakaa ili tukumbushe ahadi ambayo tunaitoa kila wakati. Baada ya kuyasema haya, niseme tu maswali haya na mengine anaweza kusaidia kuona kasoro yetu na kutia nia kujikosoa kabla hatujafikwa na hatari na tusipate wa kutunusuru. Kwa hiyo haya maswali yanalenga kutuzindua wala sio kutukatisha tamaa katika kuendea ibada zetu mbalimbali. Lakini nafikiri katika kujiuliza haya maswali inaweza kuwa ni moja ya njia ya kukaa chini na kujitathmini upya na kutafuta athari za usomaji wa Qur'ani katika maisha yetu ya kila siku. Nafikiri tugotee hapo, tutaendelea inshallah katika kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.